Salimia, yani watu wanaofanya nao kazi. Kwa wamekuja, huyu ni mtoto Mr. Kang. Wale chakula kwa pamoja na nini, wanajipongeza kwa mwili matatu ambao waliweza kufanya kama desturi. Tumekuja kwa mkuu wao wa kazi, chakula kikapikwa kama mezani, wakala.
이 자리에 앉아.
Cha huyo mtoto wa bwana Kang anaitwa Kang Hambuyu.
아유, 잘 먹는다.
Sasa onekana Kimyanja anapendana na watoto sana.
뭐가요?
형아가 드니까 완전 맛있어.
진짜?
Sasa anapopendana na mtoto mpaka baba anaona wivu, hey, mbona huyu chali anapendwa na mwanangu namna hii? Unajua kuna wadingi namna hiyo wanaona wivu. Mzee akaenda ndani. Kaona alete zawadi nyingine ya mtoto, labda atamfanya mtoto. Hambuyu, angalia. Tena akampiga busu, kachukua gari, karudi kwa jamaa. He? Akaona shughuli.
아니,
Haya, no way out. Mtoto iko busy na mgeni. Wakala, wakapiga story, wakanywa vinywaji, wakatoka nje.
아?
Stories zikawa nyingi sana, ilichukua muda mrefu sana toka mchana mpaka imefika jioni. Stories hapa na pale nini.
마지막 남긴
Mzee wa story huyu Dr. Lee, mzee wa kujisifu.
어떻게 마셔? 그냥 마시고 말지.
건물이 높아질수록 그림자는 길어집니다.
뭐야?
Sasa nao unaleta topic gani tena? Kwamba hapana. Tukinywa sana
발전하고 사회가 양극화가 될수록 범죄는 더 늘어난다는 말을 비유적으로 표현한 명대사였죠.
tusisahau vitu vingine.
못 마시는데. 줘, 내가 마실게.
Hebu leta nikusaidie.
이번엔 제가 내죠.
Naomba niulize swali lingine.
년 나들강
Kuna binti moja alikufa mwaka 2003 kwenye Hang River.
그 후 지금까지
Nimekuta picha yake kwenye faili zako. Unaweza kunijibu Yanjan? Unaijua vipi kesi?
136명.
Kama ni kesi namba 136. Anaijua vizuri sana. Na anatamani apate oda maalum ya kiserikali aanze kuifuatilia kesi kwa sababu inamuhusu. Muda si punde jamaa akapigwa simu na Chief Commissioner. Basi kio walikunywa sana pombe, wakalewa sana, kila mtu akaingia kwenye gari kuelekea nyumbani sasa. Miss Rita pamoja na binti anamuita Mion Mida wakapanda gari lao wakaelekea nyumbani. Bwana Kang naye pamoja na binti bibi wanamuita Sanwo pamoja na Kim Yanjan. Kim Yanjan alitaka kuingia kwenye gari yake apite kivyake, lakini kuna kitu alifikiri.
신라그룹 회장 고병
Wakati television zilikuwa zikitoa habari hapa na pale, matukio mbalimbali ya kiteroristi,
만에 혐의를 벗고
na issue nyingine moja kubwa
고영민을 즉각 구속한
ilikuwa ikizungumziwa, ilikuwa mahakamani kwa muda mrefu.
씨의 변호를 담당한 하인장의 하윤만 대표는 이번 판결엔 어떠한 외압도 없었으며 법과 원.
Mwisho mahakama ilikuwa imetoa maamuzi sasa kulingana na hiyo kesi, maana ilikuwa na ushahidi wa kutosha. Nasema ni upuuzi mkubwa, polisi wanafanya upelelezi. Nafikiri mabinti watatu ilibidi wapande gari moja. Haya, kwa ni bibi Sonwo, Mioni pamoja na mimi Madam Rita. Wakabadilisha channel ya radio pale, wakaweka muziki, maana hizo kesi za uongo uongo kutaka kuzisikiliza. Basi mambo akawa ameenda hivyo fresh tu. Wakiona hali ni shwari, lakini hawakujua nini kinakwenda kutokea. Ule usiku ukapita vizuri kabisa bila shida. Lakini bwana Kang kuna simu tuliona alipokea. Alikuwa ameitwa na chifu wa polisi wa zamani. Na siku nifuata ilibidi Kang aende kwa uchifu wa polisi wa zamani ambaye kwa sasa hivi ana muda mrefu toka alivyoachana masuala ya jeshi la polisi.
전화 받은
Lakini wakati anaingia katika nyumba, huyu afisa alikuwa kuna mtu anamfuatilia anampiga picha. Huyu sasa ndo chifu wa polisi wa zamani. Kwa sasa hivi mzee ni mgonjwa sana, ana siku chache zimebaki kabla kufa. Amemwita Kang kwa sababu maalum. Alifurahi baada ya kumuona. Anasema nimesikia vizuri kukuona. Najua uko busy siku zote.
바빠도 와야지.
Kwa hata kuja kuniona wakati mwingine inakuwa ni ngumu. Lakini nashukuru, labda pengine usingeliniona leo, usingeweza kuniona tena.
있어서 정말 다행이야.
그런 약한 말씀
Akaambia hapana, usiseme hivyo.
찾아뵀어야 하는데.
Nitaweza kuja tena na tena na nitakukuta ukiwa salama, usio na mashaka.
내가 그 자리가
Mzee anasema naelewa position uliyoko inakukeep busy mara nyingi, kwa usishangae unaposhindwa kuja kuniona. Karibu naje na jambo. Huyu bwana alikuwa ni mkuu wake zamani. Kuna timu moja ya upelelezi walikuwa wakimfuatilia Nyamera, walikuwa wanamuita Repa.
Sasa huyu ndo alikuwa mkundo team leader. Kipindi hiyo Bwana Kang alikuwa ni askari wa kawaida. Sasa ni muda sana, karibu miaka 7 imekwisha pita toka tukio la Repa na ilitangaza kwamba Repa amekufa. Lakini leo mzee anampatia kesi ya Repa upya. Reaper, the Reaper. Kesi ya the Reaper ambayo ndio, afu akamwekea na voice.
두 명을 더 죽였어요.
Voice ambayo ilikuwa inazungumza maneno ya kutisha kwamba
칼로 찔렀어요.
nitawapiga visu mara ya kwanza, mara ya pili, mara tatu na zaidi. Sauti inazidi kusema kwamba hata kadiri inavyozidi kuwa zaidi na zaidi, bado kiu yangu ya kuua iishi.
사람 죽이는 거요.
Jamaa akapata kumbukumbu ya mambo yaliyotokeaga zamani. Reaper alikuwa akimzungumziaga, lakini akajuaga amekufa. Kumbe Reaper hakufa. Na mzee anampa siri leo, anasema unaikumbuka hiyo sauti?
예.
Jamaa anasema ndio naikumbuka. Nitawezaje kusahau sauti kama hii?
모두가
Mzee anasema yote yaliyotokea kile hicho kipindi yalikuwa ni makosa yangu.
내 잘
Mimi ndo nilisababisha hayo yatokee.
못했지.
Nilifeli kumkamata Reaper, nikadanganya Reaper amekufa.
그때 수사본부가 해체된
Kama ulikuwa kuna haja gani kufanya hivyo? Wewe ndio ulilitawanya kundi na wewe ndio ulikuwa kiongozi wa kundi.
그때
Anasema hicho kipindi nilipokuwa nikifuatilia kesi ya Reaper,
먹고 있는 걸 알아.
mimi na wewe tulikuwa tukifanya kazi na ulikuwa ni miongoni mwa vijana wangu waaminifu sana.
너무 두려워.
Nilipata hofu ambayo ilisababisha niandike taarifa ya kwamba amekufa,
견딜 수 없었어.
maana sikutaka kuendelea kuona mauaji yakiendelea zaidi.
내가 자네 수사팀에서 배제시켰.
Anasema nilivuruga timu ya upelelezi kwa sababu maalum, na sababu moja ilikuwa ni hii karatasi. Soma hii karatasi. Basi karatasi mzee alitunza miaka karibu 7. Imeandikwa kama hutoacha kunifuatilia,
네가 살아있는 한
kama hutoacha kunifuatilia nami sitakuacha,
을 만약 계속 날
na kama utaendelea kunifuatilia, target yangu utakayefuata sasa hivi itakuwa ni familia yako.
다음.
Kwa mkuu alitishiwa na Reaper atangaze kwamba Reaper amekufa, mama amekwisha, la sivyo familia yake itasambaratika. Kwa anasema nilimake deal na muuaji. Kwa Reaper toka kipindi kile mpaka leo yupo hai na anafanya mambo yake kama kawaida, lakini nilikuwa nikificha ficha, nikimfunika funika, kwa sababu alisema nikitoboa siri hii ya kwamba yeye yupo, familia yangu itasambaratika. Na mimi naipenda familia yangu. Kwa nikasema ili upate kosa, lakini mpaka sasa tunavyozungumza sina tena familia na muda wangu umekwisha, nakufa. Sasa siwezi kufa nikaacha watu wakiendelea kuteseka. Ndio maana nataka nikukabidhi hii issue. Alimshika mkono mzee, yuko kwenye hali ngumu sana.
모두
Anasema yote alikuwa ni makosa yangu,
미안하네.
niseme tu samahani kwa yote alikwisha kutokea, ila ujumbe mpya ni huu. Reaper kwa sasa hivi wewe ndio utakuwa next target, kwa sababu siku zote huwa anawinda watu wenye uwezo mkubwa. Mimi muda wangu umekwisha, sasa hivi ni wewe. Ni kweli, kumbe alikuwa amempiga picha ni Reaper, na Reaper amebandika picha ukutani. Next target ni Bwana Kang, Manager Kang.
어리니까.
Kwa hiyo anasema sasa hivi hii game limebaki kwako. Yes, hiyo ni